Baba.
Ah.
Shikamoo.
Baba, habari za kwangu?
Sawa.
Kwema?
Sawa. Mbona umechelewa leo?
Ah, bwana we, uchovu. Haya bwana, tunaenda kuhangaika kidogo.
Ah baba. Mimi nakutakia mihangaiko mema.
Haina shida baba.
Mimi nipo bwana nakula nyuzi kidogo.
Haina tabu.
Haya baba.
Hakuna shida baba.
Oh.
Sogea, kaa pale.
Eh?
Kaa hapo.
Mke wangu sio kukaa huko.
Hili ni kochi langu, wewe kaa pale. Wewe vipi bwana?
Haya. Mbona kikombe chenyewe cha chai kimoja?
Ulitaka viwe vingapi labda kwa mfano?
Sina mimi.
Kwani una njaa?
Ah, mke wangu.
Hujashiba?
Nimeshiba tangia asubuhi, nimekaa hapa nimekula nini?
We tangia asubuhi nimemsikia kabisa hapo unasema unamwaga baba kwamba umekula news. Sasa hizo news hujashiba?
Sio, nimekuwa nasoma habari za michezo.
Sawa, sasa kama ulikuwa unasoma tangia asubuhi umekaa tu mwenyekiti hapa. Mtu unakula bure, unalala bure, hulipi kodi ya nyumba, hulipi bili ya umeme, hulipi hata maji. Maji. Wakati mwingine bili inakuja 20,000 tu inakushinda. Alafu ulivyo huna haya. Yaani jamani, sijui hata nilikosea wapi. Ulivyo huna haya, unakaa ukweni, baba anatoka hapa hata kusimama tu unashindwa. Unavaa tu unapendeza, mtu akikuona naona bonge la bwana, unanenepea ukweni. Akianguka.
Leo unanifanya hivi mke wangu? Mengi nimefanya kwenye nyumba hii mimi. Muulize baba, mengi. Hizi nguzo zote nani kajenga? Mimi ile pesa yangu ya kazini nilikuwa najinyima nampa mzee.
Ni kweli.
Leo hii unaninyanyasa.
Kweli.
Yaani kukaa ukweli mimi ndio nakuwa shida. Mimi nimependa. Kibarua kimeota nyasi sababu ni wewe unajua. Leo hii naona yote haya sio sawa, si ndio?
Sasa nisikilize mume wangu kwa umakini kabisa. Hiyo nguvu unayotumia kulia hapo, nguvu hiyo hiyo ungetoka nayo hapa saa hizi, ukaenda zako kituo cha daladala, ukapiga hata debe Mwenge Tazara, Mwenge Tazara au Mbagala, sijui wapi wapi, Charambe. Ukirudi hapa jioni baba, hata 5,000 hatukosi, 10,000. Inuka sasa hapo, nataka hiki kiti nipeleke kwa fundi kikarekebishwe. Wewe inuka bwana, wewe nini?
Haya mama, tayari.
Unajua ile godoro lilikuwa jipya kabisa kabla hatujaja hapa.
Nimemaliza mimi.
Sasa hivi tumeshamaliza, kila siku unahama. Ukikaa hapo umekaa hapo. Umekaa hapo umekaa hapa. Inuka katafute hela baba. Wewe una nguvu kuliko hata baba yangu haya. Baba.
Unajua nakwambia dunia iko kiganjani, kweli iko kiganjani. Hii hataki, hii hataki, hataki. Sasa huyu anajificha, anamcheka yule ananyata. Hataki. Ah! Vie wangu.
Bah.
Mambo vipi bwana? Unajua tunalalamika hali ya maisha imekuwa mbaya, lakini wewe ndio ile unazidi kunyenyepa tu, unanyenyepa. Ndio umenyenyepa hataki. Tupeane basi hata hiyo madili sasa, michongo hiyo ndugu yangu. Makazi itupe na sisi.
Mbona madili yako mengi tu?
Eh?
Ni wewe mwenyewe kujikushughulisha kwako tu.
Ah.
Eh? Kuna kupiga debe.
Msema?
Unaweza kununua nyanya hapo ulipokaa ukapanga ukauza. Si umeelewa? Ni wewe mwenyewe kujikimu kuamka asubuhi na mapema kwenda sokoni kununua vitu kwa jumla kupanga. Dili ni mradi unataka hela ndugu yangu.
Hiyo kupiga debe. Hiyo sio sawa. Kila sasa haya hata kupanga nyanya hivi. Unaangalia personality ya mtu, sio kila didu unafanya kupanga nyanya sasa. Au mkongo kuuza mkaa.
Malinga. Mimi kuna kitu kinaniumiza kwenye nafsi yangu.
Ndio ndugu yangu.
Na wewe ni rafiki yangu zaidi ya, yani zaidi ya rafiki umekuwa ni ndugu.
Niambie. Ndugu yetu mimi wewe na wewe pia ndugu.
Nikikaa nacho sio vizuri.
Kabisa.
Nikikwambia labda unaweza kuwa na ushauri ukanishauri.
Na ndio napunguza kitu katika moyo wako. Sasa unaweza ukajikuta kila kitu unakaa nacho, ndio mapresha, ma BP, manini, ndio kumbe unanyenyepa tu, unanyenyepa tu, unanyenyepa.
Yale matatizo ya kazini nilikwambia kipindi kile.
Ah, ndio yale kule wakapiga saini yako akafoji eh.
Kazi mimi sina, na pale nilipokuwa nakaa sasa hivi mimi sipo.
Ah, uliniambia. Ah, acha bwana.
Umeelewa bwana? Mimi sasa hivi nipo kiukweli, yani sikufiche, mimi nakaa ukweni. Nakaa ukweni.
Eh? Hiyo hatari sasa.
Umeelewa?
Takaje ukweni na wewe.
Ila nafsi inaniumiza ndugu yangu. Shemeji yako.
Yeah.
Kila aina ya kashfa napewa mimi.
Acha bwana.
Lawama napewa mimi.
Ah.
Matusi ya aina aina madogo madogo haya. Vijembe. Yaani nimekuwa kama nakaa na mke mwenzangu pale nyumbani.
Hataki bwana, sio hivyo bwana.
Si umeelewa? Yote, yani shemeji yako simuelewi. Yule mzee hana shida baba.
Misaada wewe si ndio uko unatoa hadi kuna kipindi umenipa mimi hela nikaenda kachukua yale matairi hizi.
Ya balipo nakumbuka kumbe.
Matairi hizi ndio tumekuja kuweka pale kwa mkweo pale. Ukasema na mimi nyumba ya mkwe wangu nayo pia ipendeze, ukafunga geti, ukapiga rangi nyeupe. Si ndio nyumba ile ile?
Mie ile ile.
Ndio unakaa pale pale.
Hata hilo mimi umeme nimeweka mimi ule.
Ah, sasa mwashindwa kuvumilia kwa tatizo dogo hii tatizo.
Yaani mke wangu kabadilika.
Sema nini ndugu yangu?
Ananisema yule mzee hana shida na mimi ila mke wangu, yani kukaa pale ukweni ndio imekuwa shida.
Ah. Mzee wangu.
Karibu. Karibu.
Safi.
Kwema.
Shikamoo bwana.
Marhaba, karibu bwana.
Kwema bwana.
Karibu.
Nimepita pale mnapokunywa kahawa pale. Nimekutana na Vincent na Miss Monzo, wanaambia sasa hivi huyu mzee muda wake bado.
Ah, kweli kweli kweli.
Atatokea lakini bado.
Na hapa yenyewe nilikuwa naangalia angalia mishale ya saa hapa, isogee kidogo nijivute pale.
Kwenye kahawa pale. Bwana mzee wangu bwana.
Eh. Ah.
Nikasema nije nikuone kwa sababu kuna mambo yapo, kitu ukificha rohoni kwenye moyo ndio inakuwa magonjwa yanazidi.
Karibu. Ndio. Sawa.
Unaweza kumkuta mtu ananyenyepa, kumbe ananyenyepa ana magonjwa, ana mapresha, ma BP, manini, ndio anamnyenyepesha. Mimi rafiki yangu yule Mkwele yule.
Ah, yule bwana mdogo yule mkwe wake bwana Matata. Namfahamu, naam.
Ndio ambaye wewe swaiba wake.
Ndio.
Mimi yule jamaa wangu mimi alipata matatizo fulani kazini kwake kule, wakamgushia gushia masaini yale, akaonekana yeye ndio kafanya mambo yale, nyumba yake ikaenda ikauzwa, akataifishwa.
Mambo ya wizi hayo sasa.
Mambo ya wizi sasa.
Aha.
Ndio jamaa wangu mimi afanye mambo yale, akabidi sasa hivi amerudi, kumbe yuko pale ukweni.
Na mimi namuona sana pale kwa bwana Matata. Mimi najua labda nakuja kusalimia, kwa hiyo yuko pale sasa.
Yuko pale ukweni sasa hivi karibia na miezi 6, nusu mwaka huu yuko pale. Lakini kuwepo kwake pale kumekuwa tabu sana.
Sawa.
Anazakirika, amekosa heshima, yani yale matatizo yote ya kidunia sasa yeye anaona kama ndio kayabeba.
Nini sasa tatizo kubwa mpaka unasema anadhalilika?
Sio kuzakirika tu, na anafedheheka kabisa kabisa.
Ah, kwa sababu ninavyomjua mimi bwana Matata hana majivuno. Matata hamsimangi mtu, Matata hana tabia za ovyo.
Hiyo tatizo akasema yule jamaa mkwe wake wanakwenda vizuri kabisa kama zamani. Yule binti yake, yani yule mke ya Mkwele.
Mkewe
Nakwambia anakuwa maneno mengi ya ajabu, akiingia akitoka akirudi anaambiwa bora ukapige debe. Sasa mimi yule alikuwa afisa wewe. Ukachukua sijui nini mavitunguu kwa ukatengeneze sijui ukapange uuze hapo ndio matiki hayo. Na wakati yule ndio alipambania. Mimi nikwambia ukweli wa Mungu, mimi ndio nilitumwaga kwenda kununua matraizi hizi ni
Tairi zile.
taizi ndio shaelewa mzee. Kununua pale maboksi ndio aingiaga kwa mule ndani sasa. Kwa yule mzee pale, hela ya yule kijana. Lakini yeye kapata tatizo dogo, amezagika.
Labda mimi nitake kujua kwanza nini dhamira yako wewe mpaka kuja kuniambia mimi.
Zamira, mimi zamira yangu kwa sababu wewe yule mkwe wake Mkwele, wewe ni swaiba wake, kama ndugu yake.
Bwana Matata, naam, kweli, sahihi. Ni kweli.
Sasa mimi yule Mkwele mimi ni swaiba wangu, master na ngai grana biso kwa ukweli kabisa kutoka kwa moyo wangu. Sasa namuona mwanaume mwenzangu akizakihika, akiteseka, akinyanyasika, inakuwa sio nzuri.
Sawa.
Na hii umemwona Mkwele yule pale ananyenyepa yule, sio yeye. Yeye marasi, yale marasi makubwa sana ananyenyepa. Sasa mimi kama nataka uende ukaongele na mzee wako, mzee mwenzio, muyue munapanga nini hapa ili tuweze kutengeneza neno inatengenezwa na nyenyo Nyenyo kwa nyenyo likitengenezwa inakaa vizuri.
Sawa. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Maana tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito. Ndio Waswahili wanasema maneno hayo sana.
Sasa nisikilize bwana Mataifa.
Mzee wangu.
Mimi nitakachokifanya, Matata mimi swahiba wangu, ndugu yangu yule bwana, jirani yangu, tumeishi miaka mingi.
Kweli kabisa mzee, kweli kabisa.
Sawa. Nataka tu unipe uhakika. Mimi mtu mzima, sio natoka hapa mguu mosi mguu pili naenda pale afu hizi habari zina uongo.
Mzee, mimi nakueleza ukweli kabisa. Wakikatala itakuwa sasa mimi nishaonekana maskini chungu.
Ndio maana mimi nataka uhakika.
Hii ni uhakika mwenyewe. Mkweli anatembea barabarani unaweza kufikia anaongoza kwaya. Kumbe anajiongelesha. Anaambia mimi naambiwa nitoke nikirudi nije na kipaseli.
Mimi nitakwenda kumuona bwana Matata.
Kaseme naye.
Na ninapokwenda pale nitahitaji Matata awepo, Mkwele awepo, na huyo mke bwana nini mkwewe awepo. Amini mke wake Matata.
Hey, mimi najua hekima yako.
Nani mke wake Mkwele?
Safina yule mama.
Ili tulinyoshe hili swala. Naam bwana Matata. Mimi bwana kwanza niwaombe radhi kidogo maana imekuwa kama ghafla. Kwa sababu huyu bwana hana anachojua, alikadhalika mama.
Naam.
Kwa hiyo kimsingi bwana mimi nimekuja. Labda nimuulize bwana baba mkwe hapa. Bwana, kuna kijana mmoja anaitwa Malingo. Unamfahamu Malingo? Unamfahamu vipi huyu bwana?
Yule rafiki yangu.
Rafiki yako eh? Mara ya mwisho mmeonana lini?
Leo hii tulionana.
Leo eh? Bwana Malingo amekuja nyumbani kwangu.
Ndio, huyu mkongwe.
Sikia bwana? Yeye huyo.
Eh.
Amekuja yule bwana rafiki yake sana huyu bwana kwa mujibu wa maelezo. Ndio maana nimemuuliza naye kakiri kwamba yule ni rafiki yake.
Ndio.
Huyu bwana mdogo katindikiwa na mambo. Sawa bwana?
Ya.
Mambo yamemkifu mpaka ameenda kuyasema kwa bwana Malingo.
Huyu bwana.
Bwana Matata, mambo haya mimi nimeyapokea kwenye moyo wa unyonge, moyo wa huruma, nimeyapokea kwa masikitiko, yameniumiza sana moyo wangu.
Yepi, kwa sababu baba mkwe, yaani mambo yanakukifu yanafikia mahali mpaka yanasikika kwingine. Mimi sina taarifa. Kweli?
Jamani, jamani. Yaani maneno hata mzee mwenyewe hana, tayari yameshafika nje. Ina maana sasa yanaelekea kwenye vyombo vya habari sasa.
Bwana Matata,
Naam bwana.
Fyeo hivi.
huyu ni mkweo.
Ndio.
Anapokosea huyu bora ukae naye chini umwambie kuliko unapomfanyia.
Yepi, mimi sina taarifa ya aina yoyote wala hajaniambia kitu chochote.
Huyu ananyanyasika humu ndani.
Sasa kama ananyanyasika, yeye mtu wa kunieleza mimi baba mkwe wake huyu.
Hapati chakula huyu. Akiamka huyu anasemwa. Asubuhi anatiwa mdomoni huyu bwana kama mswaki.
Wewe.
Baba,
Wewe.
Naam.
likoje jambo hili?
Baba,
Naam.
mimi nakuchukulia kama mzazi wangu. Kwa sababu we mkwe wangu,
Kwa hiyo ni kama mzazi wako.
Tumemuuliza huyu.
kwa sababu we mkwe wangu ambaye ndio mzaa chema.
Ndio.
Ingalau chema chenyewe hakina wema. Kiukweli baba, nafanywa mimi hapa ni bora ningekuwa kwenye kambi ya jeshi.
Unajua mume wangu, wewe ni mwanaume.
Umenielewa eh? Haka ni mke wangu ulikuwa hujui siku zote kama mimi mwanaume.
Wewe ni mwanaume. Mwanaume anatakiwa awe jasiri. Na ndio maana umepewa kolomelo.
Kwa hiyo nilimeze hapo.
Unajua kolomelo la nini?
Nilimeze ile komela.
Mama mwache, ngoja baba, wewe sema.
Vumilia. Kuwa na moyo wa kuvumilia mambo.
Mwache aseme mama.
Sio kitu kidogo tu nashtaki.
Oh.
Kitu kidogo tu nashtaki.
Baba,
Naam.
Leta habari bwana.
unakumbuka sherehe ya mjukuu wako iliyopita?
Ndio.
Mimi ile ndo mara ya mwisho kula pamoja. Na tumekula pamoja kwa sababu watu walikuwa wengi. Na katika mgao ule ulikuwa unaleta sahani. Nimekaa kidogo, mke wangu kaletea sahani. Sahani chakula choniletea mimi hakina hata nyama. Nimevumilia tu sijaongea. Kiukweli baba, mnayonifanyia mimi kama binadamu nasononeka.
Sasa baba, tunakufanyia wangapi?
Kumbuka baba, kumbuka baba, hapa kulikuwa kuna vyumba viwili tu.
Ndio.
Hii nyumba yote kupiga bati, kuweka rangi, kuweka geti, aluminium, baba nimefanya mimi.
Ndio.
Unakumbuka baba?
Ndio.
Leo hii ni kweli kuyumba kwangu ni kazi, kuja kukaa hapa kujishikiza kidogo tu. Mimi leo hii ninyanyasike baba? Kukaa ukweni ndio ninyanyasike? Kweli najua nikaa ukweni. Watu wananicheka, wanaongea yao, lakini najua baba, kazi yangu mimi ndio imeboresha nyumba. Lakini mke wangu anachonifanyia baba, chai ni kinywa labda wewe upo. Lakini kama siku haupo, hamna chochote ninachokipata. Mke wangu mimi huyu anachonipenda mimi kitu gani? Kumbuka baba, mimi nilipojitoa kwako wewe baba, hata kisenti nimeongeza eneo lile likopotola kwetu.
Mimi nafahamu.
Nimeongeza mimi baba. Leo hii nanyanyasika sababu nakaa ukweni.
Ndio. Lakini mbona we baba mimi huniambii?
Ah, na muda baba, na muda.
Wewe kama unanyanyasika, taarifa hizo mimi sina. Mimi kwanza nina furaha. Nimepata mwanangu wa kiume. Mimi sina mtoto wa kiume, mtoto wangu wa kike huyu.
Sawa.
Eh? Lakini sasa hivi ninajivuna. Eh? Ana mchango mkubwa sana mwanangu huyu. Hii nyumba ilikuwa vyumba viwili, hizi rangi zote unazoona kumemeremeta, vioo unavyoviona hivi, kwa sababu yake huyu baba. Umenielewa eh? Alionifanyia mimi mengi, kiwanja kilikuwa mwisho hapa. Huyu bwana kaongeza mpaka kule. Umenielewa? Mchango wake mkubwa. Mimi huyu sina ninachokijua chochote, naye hajanielezea mimi kitu chochote. Mimi sina ninachokifahamu juu ya huyu bwana kwamba ananyanyasika au kuna jambo lolote. Eh? Mwanangu haniambii wala mkwe wangu hanielezi. Mimi kila tukiamka, baba, habari za asubuhi nzuri, salama salama, ninatoka naenda kwenye mihangaiko. Lakini mimi sina ninachokifahamu kwamba huyu bwana ananyanyasika au anapewa maneno ya karaha. Kwani napewa maneno ya karaha? Kwanza kukaa kwake hapa mimi ninajua kwamba nina jeshi. Eh? Mimi hawezi akaja mtu akaniletea nani mambo ya ovyo ovyo.
Bwana Matata.
Mimi huyu bwana akastahimili, lazima atatoka tu.
Bwana Matata.
Naam bwana.
Huyu bwana mdogo ananenepa kwa uzoefu.
Eh?
Ananenepa kwa uzoefu, sio kwa amani wala upendo. Uzoefu tu ndio unamnenepesha.
Kivipi?
Mazonge aliokuwa nayo mengi. Sasa mnatakiwa mumwenzi huyu. Mtu kama aliweza kutumia nguvu yake ya pesa akaja kuwekeza kwako, huyu ana
Baba,
Naam.
kwao.
Mimi naomba niondoke.
Unaenda wapi?
Kokote nitaenda tu, mimi nitakaa tu. Mimi wa kumaliza hili sofa kweli mimi kweli baba?
Basi mume wangu.
Wa kumaliza hili sofa mke wangu, kumbuka tulipotoka.
Mwanangu mimi nakuomba radhi.
Kumbuka tulipotoka. Sio kweli.
Nisamehe mume wangu.
Huyu nyoka mwanao.
Mwanangu nisamee mie. Ah, nasema nisamee mie. Huyu binadamu sio nyoka.
Nisamehe mume wangu kweli.
Nisamee mie.
Mke wangu tunajinyima. Nia na mazumuni tuboreshe ukweni. Kweli leo hivi unanyanyasa kwenye nyumba imaya ya babako kweli wewe.
Baba usifike huko, ukisema hivyo na mimi unaninyanyasa mwanangu.
Naomba nisamehe mume wangu.
Mimi naomba usinitafute.
Ukizungumza hivyo mwanangu na mimi unaninyanyasa, unajua mimi nasikia uchungu.
Naomba usinitafute mzee.
Mimi unaninyanyasa ujue.
Naondoka usinitafute.
Mimi nasema nina mtoto wa kiume ndio wewe ndio kutegemea ujue. Sasa ukizungumza hivyo.
Au kama yote yanashindikana, achukue vitu vyake alivyoweka humu ndani.
Mimi acha niondoke.
Ah, usiondoke baba. Baba usiondoke.
Mimi acha niondoke.
Usiondoke baba, ngoja sikiliza.
Sasa unamwachia nani hivi vitu?
Wewe acha tu. Mimi nimesamehe tu, mimi nimesamehe tu.
Baba,
Nisamehe.
Niache bwana.
baba nisikilize. Ah, nisikilize mimi baba.
Njoo kwanza.
Ama kweli ndugu zangu, tunapofeli maisha, tusirudi ukweli bila kumchunguza mke wako tabia zake. La sivyo kama mimi ninavyodhalilika namna hii. Kufeli kwenye maisha kwa binadamu ni kawaida tu. Lakini kwanza mchunguze mke wako ana tabia gani. Kama hivi kweli mimi nanyanyasika kwa sababu kila kitu angalau ukiangalia kila kitu hapa nimetengeneza mimi kweli jamani. Nimewekeza ukweli mie.
Baba njoo basi bana, basi basi. Ah, nisamee basi ngoja.
Niache bwana, niache.
Haya yameisha. Baba, baba, rudi ndani, rudi
Niache, niache baba nanyanyasika.
Wewe nikakukodie gari mimi.
nyumbani, unyanyasiki tena.
Baba, we baba, mimi mtoto wa kiume mimi.
Nasema hivi. Sawa baba.
Baba, nikakukodie gari mimi.
Yaani
Pick up.
Wapi? Gari ya nini?
Bati hizi.
Hebu nenda bwana, bwana za kazi gani? Maneno yashaisha. Ah, njoo baba, baba, rudi nyumbani.
Jaisha mtu analia anasema maneno yameisha.
Ah, basi. Takubembeleza mimi mkwe wangu.
niache.
Sasa unaenda wapi?
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.